Bwana Yesu asifiwe.
Kwa mfano, akija mgeni kwako,
anakuja na begi. Bwana Yesu asifiwe. Anakuja na nini? Anakuja na begi nyumbani kwako. Haleluya. Sasa nataka nikufundishe kwa nini watu wengi hawapokei majibu yao. Wengi wanataka wapokee ule mzigo, lakini hawamtaki aliyekuja na mzigo. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo. Waliompokea aliwapa uwezo. Kwa hiyo na wewe utapewa uwezo. Ukimpokea Yesu kupitia huyo aliyetumwa na yeye, utapewa uwezo. Uwezo wa nini? Uwezo wa kuwa mzima, uwezo wa kuwa mwana wa Mungu. Unapokuwa mwana wa Mungu, shetani anaanza kukuogopa. Mwana wa Mungu sio wa kuchezea, sio mtu anaenda kanisani. Mwana wa Mungu ni mtu aliye na uwezo ndani yake. Uwezo wa Mungu ukiwa ndani yako hakuna wa kukuchezea. Uwezo wa Mungu ukiwa ndani yako hakuna uchawi. Uwezo wa Mungu ukiwa ndani yako mapepo yanakuwa yanazunguka tu kama mbwa, lakini hawawezi kuingia kwa sababu ndani yako kuna uwezo. Ukikosa uwezo ndani yako, hata kusimama, kuna uwezo wa kusimama. Ukiondoka huo uwezo wa kusimama, ndio unakuta mtu amepooza. Uwezo, kuna uwezo wa kuzaa, kuna uwezo wa kubeba mimba, kuna uwezo wa kupata hela, kuna uwezo wa kufanya biashara, kuna uwezo wa kusoma, kwamba mtu kana uwezo. Nimekuambia mimi nimeanza kuombea watu nikiwa shule, naelewa uwezo. Huyu mtu ana uwezo mzuri, huyu mtu ana uwezo. Mtu mwenye uwezo tunaona anajenga nyumba, kwamba aliye na uwezo leo. Wajibu wako ni kumpokea aliye tu yake. Sasa anapokuombea anahamisha, kuna kitu kinaachiliwa ndani yako kinasababisha uzima ndani yako. Ule uwezo unaondoa magonjwa, ule uwezo unaondoa laana, ule uwezo unakubadilisha ndani yako. Ukiwa na uwezo ndani yako, kila mtu anakuogopa, kila mchawi anakuogopa, kila pepo linakuogopa, kwa sababu ndani yako wanaangalia ndani yake huyo ana nini. Ukikosa uwezo tu hata kwenye mazingira ya kawaida unaweza ukawa unanyanyaswa, lakini kukiwa hata na litoto limoja lina uwezo kwenye ukoo wenu, wanauogopa huo ukoo. Yana uwezo hayo. Yana uwezo. Kigusa hapo, yana uwezo hao. Sasa kuna uwezo wa nje na kuna uwezo wa kiroho. Kuna uwezo wa kimwili. Ukiwa na uwezo wa kimwili, majumba, una hela, kama hauna uwezo wa ndani, huna uwezo wa Mungu, utachezewa na nyumba yako. Shetani hataogopa kwa sababu una gari au unasoma, no. Anakufinyanga na kusoma, umesoma, anakutesa na majengo unayo, anakutesa. Siku moja akaja mwalimu mmoja wa sekondari, amemleta mke wake kuombewa. Yule mama alikuwa ni MKKT, akawa anachapwa viboko usiku, mchaga huyo, akawa anatandikwa viboko, sio kuota, ni kuchapwa kabisa. Alafu anayekutandika umuoni, kitumo wika ilakagiuna, lakini anayekupiga umuoni. Utafanya nini? Hiyo huwezi kwenda kumshtaki humuoni, utashtaki utaambiwa ni nani aliyekuchapa. Mimi nikawa nafikiria labda inawezekana mume wake alikuwa anasumbua kule shuleni, vitoto vinakuja au wazazi wa watoto mweupe. Sasa mama mkwe wake yuko Arusha. Walipomwambia yule mama akawaambia, lakini hapo Katoro yuko mtumishi wa Mungu pale, mtakuja, alishawahi kumsaidia wifi yako. Wifi yake aliwahi kumsaidia kumwombea, alikuwa naye amekamatwa. Akawaambia yule mtumishi wa Mungu si yupo?
Walikuja saa 5 za usiku na wakuta nimelala, sikuwaombea. Wakarudi ili wanyooke vizuri, kwa sababu kuna wengine wanajivunia dini, na mimi nachungulia dirishani na taarifa nikiambiwa vile waje kesho, nione kama wamenyooka kweli. Maana kuna wengine akiambiwa kesho anaenda moja kwa moja. Kuna wengine huwa hatuwaombei, unakuja na hatukuombei ili tuone kweli umeamua au we ni msela. Hiyo nayo ipo. Siku moja Yesu aliwakuta wakoma wawili, wakamwambia Yesu, uturehemu. Yesu akapita tu na gauni lake. Bwana Yesu asifiwe. Wakamfuata tu Yesu, wanaita Yesu mpaka akafika nyumbani, nao wakafuata mpaka nyumbani. Alipoona kumbe hawa watu kweli wanataka uponyaji, akawauliza, mnataka niwafanyie nini? Tunataka utuponye. Je, mnaamini naweza kuwaponya? Unaona mtego huo? Je, mnaamini? Wakasema naam. Akasema kama mlivyosema mpokee. Wakapona saa hiyo.